Swali lingine huyu aliuliza, shalom shalom, mimi naitwa Teonasi Kakuru Sabuhoro kutokea Kigoma, Kakonko Churazo. Akasema mtu mmoja alikwenda mbio akapiga magoti akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Yesu alimjibu, anasema Yesu alimjibu, kwa nini waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Mbona mwalimu alimjibu aliye mwema ndiye Mungu na huku Yesu ndiyo mwokozi wetu? Naomba nisaidie mwalimu Isaya. Mbona alijikataa?
Na yeye ndiye mwokozi wetu.
Alijitoa kwenye hii ligi na yeye ndio mwema.
Yeah.
Tusaidie.
Sawa sawa. Kwa ina maana sasa alikuwa naye alikuwa anazingua au maana sasa
Ni nini mazingira yalikataa?
maana alijitoa humo kwenye huo wema.
Mwema.
Sasa mwema ni Mungu peke yake, lakini huku tunajua yeye ndio mkombozi wetu. Yes. Kuna nyimbo tunaimbaga hakuna aliye mwema wa kutuhurumia ila ni Yesu pekee.
Ni wewe.
Sasa hapa mbona yeye mwenyewe kwa maneno yake kajikataa? Kwanza lazima tujue muundo wa kauli ya Yesu ilikuwa ni kwenye mazingira gani. Zani majibu yake yatatuambia kwa nini Yesu aseme hakuna aliye mwema ila Mungu peke yake. Je, naye hakuwa mwema au ni vipi? Lakini hapo alipopaongea, labda kwa kuweka tu kumbukumbu wanaotufuatilia, ni kitabu cha Marko 10:17 mpaka 18. Hapo huyo bwana ambaye alikuwa ni tajiri kamfuata. Sasa hapa ndipo swali lilipoanzia. Je, Yesu naye hakuwa mwema kivipi wakati yeye alikuja kutukomboa sisi? Inakuwaje? Sasa naomba nianze kulijibu hili swali hapa. Ni kwamba kwanza yule kijana tajiri aliyemjia Yesu Kristo, yeye alikuwa anatokea kwenye dhehebu la Mafarisayo. Huyu kijana alikuwa ni Farisayo. Mafarisayo wazee wa kujihesabia haki kwa sababu ya kushika Torati na sheria ya Musa bila kukosea hata kitu kimoja. Ndio ametokea huko huyu kijana. Kwa huyu alikuwa ni Farisayo. Ndio maana Yesu Kristo anamuuliza, wazijua amri, umpende jirani yako, umpende Bwana Mungu wako kwanza na umpende jirani. Hizo nimezishika tangu utoto. Kwa sababu huyu yeye alikuwa ni kutokea kwenye dhehebu la Mafarisayo. Sasa tukumbuke wakati huo madhehebu makuu manne ya dini ya Kiyahudi yalikuwa ni Mafarisayo, Masadukayo, wa Esene na Wazeroti. Naona hata huyu Yohana Mbatizaji alikuwa ni kutokea kwenye dhehebu la Waesene, wao ambao walikuwa wanakaaga huko huko mapolini polini, yani wamejenga huko huko, yani ni dhehebu hili. Kwa hiyo si ajabu sana ungemkuta Yohana Mbatizaji ni rasta, zimeanguka mpaka huko mgongoni, kwa sababu ni madhehebu yao haya na kula kwao.
Okay.
Ndio maana wanaambiwa asali na nzige, yani kama vile vile imani za marasta zile, kuwa hawali nyama, hawali hivi, yani ni hivyo. Na ana wanafunzi kabisa Yohana, na wanafunzi wale wanajifunza mambo mengi, lakini Yohana kumbuka alikuwa ni mpwa wake na Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu wakati fulani alikuwa anawatembelea pia, anakaa nao na nini, lakini yeye ilikuwa iko hivyo. Sasa kumbuka huyu Yesu naye sasa kwa kuja kwake huku duniani, na yeye alikuwa ametokea kwenye yani mahali alipotokea, na nitaeleza sababu ni kwa nini. Ilikuwa ni kwenye dhehebu hili la Mafarisayo. Yaani Yesu ungemuuliza wewe dhehebu lako ni dhehebu gani, angekuambia mimi ni Farisayo. Ndio maana yake. Naona hata Paulo naye alikuwa naye ni Farisayo pia vile vile. Sasa tunakumbuka huyu hawa kwa sababu walikuwa wanajiona wao ni watu wenye haki, yani kuliko wengine, yani wengine ni watenda dhambi, lakini Mafarisayo wao ndio wao watu wa Mungu, wengine hao wote tupia jehanamu huko, lakini sisi ndio wenyewe. Umeona? Na ili tulipate ushahidi, labda tungesoma mistari kadhaa hapa, tutaiona, unapata ushahidi wa hiki kinachokiongea. Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 10 mpaka 13.
Ndio. Sawa.
Luka 18:10 mpaka 13.
Inasema hivi, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo, wa pili mtoza ushuru.
Ndiyo. Ehe.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyo mtoza ushuru hapo kushoto kwangu.
Ndiyo. Mm. Si kama watu wengine. Mm-hmm. Majambazi wakubwa. Yuko pembeni yake. Sio kama huyu. Wanaotoza ushuru wale wana mavazi maalum. Kwa wamekuja hekaluni kusali na vazi lake hilo hilo akitoza ushuru. Sasa sio kama huyu hapa.
Aya, akasema mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mimi mwenye dhambi. Yes. Na mistari ikiendelea pale mbele, Yesu Kristo alisema aliyesikiwa ni huyu mtoza ushuru, sio huyu Farisayo.
Mtoza ushuru. Mm, mm,
Maana wale ni wazee wa kujihesabia haki. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yao kuomba kwa kujiona wao ni watakatifu kuliko wengine.
mm, mm,
Sasa hawa Mafarisayo, sasa kumbuka kama nilivyosema, hata Yesu mwenyewe alikuwa ametokea kwenye dhehebu hilo.
mm,
Umeona, ingawa kuna nini zingine sema hakuwa Farisayo, lakini ilimbidi. Mimi na sababu hapa za kuwa Yesu alikuwa ni Farisayo, na ndio maana unaona mwanzo wa kuhubiri kwake walimkaribisha kama mwalimu mwenzao katika sinagogi, kwa sababu wewe usingeweza kukaribia pale kwenda kusimama pale kama wewe haukuwa dini hiyo ya Kifarisayo.
mm, mm, mm. Yeah.
Ndio maana unaona walimpa kama mwalimu mwenza, hawajui hapo show bado hajaanza.
Mm,
Alafu ilikuwa kipindi kile unachukua unasoma unalirudisha gombo la chuo unaenda kukaa.
mm.
Yeye amesoma amelifunika, alafu akaanza kufafanua.
Kufafanua.
Ndio tatizo lilipoanzia. Alafu anachokifafanua anasema haya mnayosikia haya ndio mimi sasa niliyenenewa.
Eh.
Ndio ugomvi ulianzia hapo.
Mm.
Lakini mwanzo alikuwa ni mwalimu kutokea huko huko kwenye hii dini ya Kifarisayo.
Mm. Mafarisayo.
Ndio maana walimkaribisha, kwa sababu singeweza kukaribishwa kama haukuwa wa aina yao.
Mm. Yes.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo. Sasa Mafarisayo kwa sababu ni watu walikuwa wanaamini katika kiama, wanaamini katika kuwa kuna malaika na walikuwa wanaamini kuwa kuna ufufuo.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa kumbuka, kwa vile yeye Yesu mwenyewe atadili na kiama kama anavyosema mwenyewe kuwa maana Baba hata uhukumu ulimwengu bali atampa mwana uhukumu ulimwengu.
Mm.
Sasa Mafarisayo hawa wanaamini kuna kiama, wanaamini kuna malaika, wanaamini kuna ufufuo.
Mm. Mm.
Masadukayo haya yote hawayaamini. Yaani hilo dhehebu la Masadukayo. Wewe ukiwa Sadukayo, yaani unaamini sisi binadamu ni kama mbwa. Ukifa umekufa, hakunaga cha sijui kuna kiama, sijui kuna ufufuo, sijui kuna malaika, sijui ulimwengu gani huko. Amna. Kwa hiyo ilibidi sasa Yesu yeye ajie kwenye laini hii ya Mafarisayo. Kwa sababu Mafarisayo wanaamini, kumbuka Yesu ndio ufufuo wenyewe.
Mm.
Umeona, maana kuna wakati alikuwa anawachanganya akisema mimi ni ufufuo, Masadukayo wanaondoka, lakini hawa Mafarisayo kwa sababu wanaamini ila hawamuelewi.
Mm.
Wewe utakuwaje ufufuo?
Wanabaki.
Umeona? Yes. Lakini pia Yesu Kristo kama nilivyosema, yeye ni ufufuo kwa mifano mingi.
Yes.
Unakumbuka alikuwa anaitoa hata ya malaika, kuwa huko mbinguni watu hawaui na kuolewa wanakuwa kama malaika.
Ndio. Mm.
Mafarisayo wanamuelewa kwa sababu wanajua kuna ni, lakini Masadukayo walikuwa hawaelewi.
Mm. Mm.
Hivyo basi huyu kijana alipomjia Yesu alikuja kwa nabii mkuu ambaye kwa asili yake kwa dhehebu ni Farisayo mwenzake.
Mm. Mm.
Ndiyo maana akamuuliza mwalimu mwema, kwa sababu sisi Mafarisayo sisi si kama wanyang'anyi, sio kama watoza ushuru.
Mm. Mm.
Umeona, sisi ni wema. Ndio maana unaona namuuliza mwalimu mwema, nifanye nini? Kwa sababu Mafarisayo wanajihesabia haki kuliko kingine.
Mm. Ndio.
Sasa majibu ya kiini cha swali, nianze hapa.
Mhm.
Sasa je, Yesu kusema hivyo, kwa maana alivyosema mimi sio mwema, kusema hivyo, je, ni kweli kuwa alikuwa sio mwema? Majibu ni hapana.
Mhm.
Isipokuwa Yesu Kristo alikuwa ni mwema kuliko kawaida, kama vile maandiko yanavyosema, yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi ili kutuokoa sisi ambao hatukuwa wema.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa je, kwa nini Yesu alijibu vile? Yesu alimjibu vile yule tajiri kwa sababu kama endapo Yesu Kristo asingekanusha ili, ina maana kwamba hata yule kijana naye angejihesabia naye ni mwema.
The same kama huyu alivyo mwema. Ndio maana yake. Kwa ndio maana unaona ilibidi aikanushe pale, akamwambia hakuna aliye mwema. Yaani muwe Mafarisayo, wawe Masadukayo, wawe Waesene, hakuna aliye mwema. Mwema ni Mungu peke yake. Ndio maana yake. Kwa Yesu Kristo maana yake sasa alikuwa, ukumbuke, maana kijana huyu kama angejihesabia hivyo, maana yake Yes, ingeleta shida.
Ingeleta machafuko.
Ingeleta shida. Kwa haya maneno ya Yesu kumwambia hakuna mwema isipokuwa Mungu, maana yake alikuwa anamwambia hivi, wewe kijana tajiri, wewe sio mwema, ila mwema ni Mungu peke yake, na Mungu huyo kasimama hapa mbele yako, ndio huyu ni mwema peke yake. Usije ukajifanya wewe tuko sawa mimi na wewe. Unaelewa? Kwa sababu yeye Yesu si ni Mungu, ndio maana anasema hakuna aliye mwema, maana nyinyi Mafarisayo hata nyinyi mnategemea mimi niweze kuwakomboa kutokana na hayo.
Tumeelewa.
Ndio maana kwenye mifano yake mingi anaeleza, kuna Farisayo mmoja alipanda akajihesabia haki, lakini mtoza ushuru huyu ndio Mungu maombi yake aliyasikia. Ndio maana anamwambia haya maneno kuwa nakuambia kijana, wewe sio mwema, ila mwema ni Mungu peke yake, na Mungu huyo mimi hapa ndio mwema mwenyewe. Kwa hiyo kwa maana kuwa alikuwa anaondoa ile dhana kichwani kwa kijana huyu ili aone kuwa naye anamhitaji huyu mkombozi aliyeko mbele yake kuweza kumkomboa kutoka katika dhambi zake alizo nazo zote. Ndio maana yake Yesu Kristo anamwambia hakuna aliye mwema, na mwema ni Mungu peke yake. Unaona? Sasa ngoja nimpe ushahidi zaidi aone Mafarisayo walivyokuwa wakijihesabia haki.
Sawa.
Na hii ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Maneno ya Yesu Kristo mwenyewe aliyoyaongea kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 7.
Ndiyo. Mathayo. Sawa. Inasema hivi: kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Yaani wanajidai wao.
Waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa.
Ndiyo.
Basi yeyote watakayowaambia mkayashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
Ndiyo. Hawatendi.
Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao.
Umeona sasa Mafarisayo hao.
Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao.
Hupanua. Hirizi nafikiri tulishawahi kuitafsiri.
Yes.
Mtu mmoja aliuliza, maana hirizi tulisema ni vifuko fulani ambavyo mtu angevaa kwenye paji la uso vina maandiko yale ya Torati iliyoandikwa.
Yes.
Sio hirizi hizi za wachawi, hapana.
Sawa. Na huongeza matamvua yao.
Yes.
Anasema hupenda viti vya mbele katika karamu
Yaani ni wanafiki balaa.
na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi.
Masokoni. Kumbuka naye alikuwa ni rabi, lakini ndio maana nikakwambia huyu naye alikuwa ni Farisayo.
Rabi. Tena mwambele kabisa.
Yes. Kwa hiyo Yesu Kristo kama alikuwa rabi na alikuwa ni Farisayo, lakini ilibidi apitie kwenye chaneli hiyo kwa sababu Mafarisayo ndio hawa wana, na kuna vitu vingi, ushahidi mwingi tutakuja kuongea wakati mwingine, kwa sababu hawa Mafarisayo ndio walibaki.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kumbuke Masadukayo kuna kitu kilikuja kutokea baadaye, lakini tutakuja kuangalia mbeleni. Sasa umeona Yesu Kristo anawatambua Mafarisayo kama wanafiki, yani wao ni watu wa kujihesabia haki tu na kuona watu wengine hawafai.
Ndio.
Ndivyo walivyo Mafarisayo, lakini kumbe na wao wanamhitaji mkombozi aliyeleta neema na kuwatoa kwenye utumwa wa dhambi ya asili. Ndio maana kama yule bwana yule aliyemfuata Yesu akamwambia nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?
Ili niweze. Yes.
How comes Yesu alipomwambia uza ulivyo navyo alafu unifuate, mbona alishindwa hilo? Si ni mwema? Si anajihesabia Haki, si ni mtakatifu, mbona alishindwa? Ndio lile tulikuwa tunadili nalo kwenye nafsi. Nafsi hapa ilikataa.
Alikataa kuuishwa.
Yes, hii alikataa.
Ubatizo.
Yes, akasema hapana, hii mimi hapana.
Sizami.
Kwa hiyo niseme tu kuna maandiko mengine mengi sana yanayoonyesha Yesu Kristo akiwaonya sana waandishi na Mafarisayo kwa sababu ya unafiki wao, na wakati mwingine walikuwa wanakuja kumuuliza maswali sio kwa sababu anataka kujifunza, hapana, ila ni kwa sababu anataka kumtega ili wapate la kumshtakia kwenda kwenye mamlaka kule. Ndio unafiki wa hao Mafarisayo. Kwa hiyo ndio maana alipomwambia yule kijana hakuna aliye mwema, alikuwa anamkataa yule kijana kwa sababu yule kijana amekuja na mindset za ufarisayo. Na yule kijana anajua huyu nabii mkuu ni farisayo mwenzangu, alafu sisi ni wema, sisi sio kama wanyang'anyi hawa, majambazi hawa, watoza ushuru hawa, si dini zingine hizi sisi hatuzitambui, sisi ndio wema. Kwa ndio maana ikabidi amkatae kwa namna. Si haimaanishi kuwa Yesu hakuwa mwema, hapana. Ndio maana nimekuambia alipomwambia alisema hakuna aliye mwema ila Mungu, na Mungu mwenyewe ndio mimi niliyesimama hapa, mimi ndio mwema peke yangu, usinilinganishe mimi na wewe kuwa sisi sote ni Mafarisayo. Kwa hiyo tutakuwa ni wema wote. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa ni mtego pale. Yes.
Leo tulikuwa